Malizika mchezo wa kwanza Tunisia, mnatoka kupoteza mabao 2-0 leo. Kitu gani ambacho kimewakwamisha wananchi kwenye mchezo wa leo?
Mi kwa kweli siwezi kuwalalamikia wachezaji, mpira wamecheza ni mzuri na sio bahati yetu, lakini mpira wenyewe mmeuona mpira mzuri sana. Lakini nasemaje, si watakuja Tanzania wale? Mimi nauhakikisha nawapunga kwa jinsi nilivyoona mpira wao. Na ilikuwa ni bahati yao tu wale kufunga kwa leo. Lakini mimi mpira nimecheza, na wenyewe mmeuona mpira niliocheza, nimecheza mpira mzuri sana. Kwa hivyo sijakata tamaa, kila mmoja ashinde nyumbani kwake na nawangoja hapa.
Wananchi mlikuwa na matumaini kwelikweli kwenye mchezo huu wa leo, mpaka uongozi ukafanikiwa kuwaletea big screen katika makao makuu ya Yanga, na ukiamini ya kwamba wananchi wanakuja kufurahi leo, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, japokuwa ya imani ambayo ilijaa kwa wananchi baada ya kuaminishwa kama Yanga iko vizuri itapata matokeo leo. Kipi kimewakwamisha?
Mpira ni bahati nasibu, wamecheza Yanga hawakushinda, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu kwenye marudiano najua tutashinda. Akijaribika kitu, kwa mimi sijakata tamaa. Najua taifa akija hawatoki.
Ukiangalia mechi ya leo, pengo la Faisal Salum, pengo la Bernard Morrison limeonekana.
Mimi pengo sijaliona. Kwa mimi siwezi kuzungumza eti pengo eti si pengo la fulani alipo yule, wote wameajiliwa namba mbili mbili au watu watatu watatu. Kwa hivyo mimi sijaliona pengo. Kwa sababu mechi zote tunashinda. Haikuwa tu riziki yetu, lakini hakusema si mchezaji kwa sababu Bernard hajaenda au fulani hajaenda, hicho kitu nakataa.
Watu
Kwani tulivyoenda kucheza Tunisia, ile tumeenda kucheza Tunisia, watu tulivyocheza mara ya kwanza mpaka Waarabu walitufunga, ina maana kwani wale wengine hawakuwepo? Si walikuwepo? Haikuwa bahati. Kwa hivyo hata akiwepo Faisal ndio nani? Hata akiwepo nani ndio nani? Kwa hivyo mimi siwezi kukata tamaa hivyo vitu. Wale ni wachezaji, kila namba moja na wachezaji watatu watatu. Tutashinda tu, watakuja hapa tutashinda. Tumetolewa na Waarabu mara ya kwanza klabu bingwa. Wakati tuko klabu bingwa hakuwepo Faisal. Wakati tuko klabu bingwa Faisal alikuwepo. Mbona hatukushinda? Au Morrison kabla kati hajaumwa alikuwepo, mbona hatukushinda? Kwa hivyo ukizungumza hivyo bora taka kwenye klabu bingwa. Wakati upo pesa labda tungepita, ndio kitakiwa uniulize masuala hayo.
Jana mtani wako alitoka kupoteza wananchi, mkasema ya kwamba leo mtakuja wananchi, okay, wakasema ya kwamba leo, wakasema taifa limetiwa
Sio mimi, wamesema wengine. Mimi ni mtu wa mpira. Siwezi kumtukana Simba eti ameenda kucheza kule amefungwa. Mimi anauza naye jezi hapo ni Simba. Huyo dada anauza naye ni Simba. Muulize toka asubuhi Mama Manji kakutania mara ngapi? Siwezi kumtania. Amekuja asubuhi, pole rafiki yangu, mpira ndivyo ulivyo. Tutashinda hapa, ndivyo ilivyo. Tuko wote kimataifa, siwezi eti nikamcheka Simba. Wakati mi Simba namcheka akiwa Tanzania, sio akiwa nje ya Tanzania siwezi kumcheka. Kwa sababu anatuwakilisha na sisi tunawakilisha, si ndio? Kwa hivyo mimi Simba namcheka kwenye mechi za nyumbani, lakini sio mechi za klabu bingwa. Mimi ni mchezaji, ni shabiki wa mpira alafu ni mwanachama. Siwezi kumcheka eti niseme kwa nini umeenda nje hujashinda nianze kuwacheka Simba, siwezi. Siwezi.
Kwa hiyo wote sasa mnapeana pole.
Mi rafiki yangu huyo Mama Sara tumepeana pole asubuhi, mpira ndivyo ulivyo. Na jana ile nimsalimia pole, ndio mpira ndivyo ulivyo. Bado sisi kesho, muulize hata mwenyewe.
Lakini ilisikika kusema kwamba leo watu watakuja kushuhudia sasa mpira sasa wa kikubwa baada ya jana mtani wako kupoteana.
Lakini mimi nataka niongee kitu hichi. Mpira aliocheza Yanga leo na mpira alivyocheza Simba uko sawa? Naomba nikuulize, kwa mpira uliouona uliochezwa mle na mpira aliocheza mtani wangu uko sawa?
Jana wameongoza ball position pia kule.
Ndio nakwambiaje, hata kama ameongoza, lakini mpira ule kwa mimi Simba naweza kuwalaumu kitu kimoja. Ndio amepoteza, lakini nawalaumu kitu hichi kimoja. Ile timu kwa Simba ambaye naijua mimi Simba, itakiwa pale Simba wafunge wala hata goli 4. Mpira wa wale ulikuwa mbovu. Lakini Simba hawakucheza mpira ambao naujua mimi, walicheza mpira wa kawaida sana. Kwa mimi, lakini sijui kwa mtazamo wangu nilivyoangalia mpira, Simba jana itakiwa wafunge zaidi ya mpira. Sasa sijui mtu mwingine, lakini kwa mimi nilivyoona ile timu aliocheza nao Simba tofauti na timu aliocheza nao Yanga leo.
Kwa hiyo kwa leo ukiangalia timu ya leo, Yanga alistahili kupokea kichapo.
Mimi nilivyoona mpira wa leo, nilivyouona mara ya kwanza kabla hawajaenda mapumziko, Wale walicheza zaidi. Lakini safari ya pili wakati tumetoka mapumziko Yanga ndo kacheza zaidi. Wewe unaonaje? Mimi nilivyoona.
Mechi ya mwisho tumalizie hii. Mechi nyingine ya nyumbani ambayo mnakuja sio ya mwisho. Mnakuja kukutana na TP Mazembe kwenye mechi ya hapa. Mazembe leo katoka kumpiga mtu 3-1 nyumbani kwake. Unahisi itakuwa mechi ya aina gani? Na
Kacheza na timu gani?
Na timu ambayo mko nao kwa kundi moja.
Mimi nilikuwa nasema hivi, TP Mazembe ni mzuri akiwa kwake, lakini sio akiwa kwangu. Akiwa kwake ni mzuri zaidi, lakini akiwa kwangu sio mzuri. Shai kumfunga mimi Taifa mara kibao tunao story. Sema miaka ndio nishasahau tena, nishakuwa mtu mzima. Lakini TP Mazembe nishamfunga sana Taifa. Karibuni mara mbili nimemfunga Taifa. Kwa hivyo mimi kama kacheza na wabovu ndio wao, lakini TP Mazembe mimi namgonga.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga lakini pia kwa mashabiki wa soka Tanzania.
Mimi nilikuwa naomba tu wana Yanga wote wajitokeze kwa wingi mpira, kwa sababu uko nyumbani kwetu na tutacheza nao Taifa. Wajitokeze kwa wingi Taifa, hata toka mtu yoyote.
Mama Manji, asante mamangu.
Asante sana.
Malizika mchezo wa kwanza Tunisia, mnatoka kupoteza mabao 2-0 leo. Kitu gani ambacho kimewakwamisha wananchi kwenye mchezo wa leo?
Mimi kwa kweli siwezi kuwalalamikia wachezaji, mpira wamecheza ni mzuri na sio bahati yetu, lakini mpira wenyewe mmeuona mpira mzuri sana. Lakini nasemaje, si watakuja Tanzania wale? Mimi nauhakikisha nafunga kwa jinsi nilivyoona mpira wao. Na ilikuwa ni bahati yao tu wale kufunga kwa leo. Lakini mimi mpira nimecheza, ni wenyewe mmeuona mpira niliocheza, nimecheza mpira mzuri sana. Kwa hivyo sijakata tamaa, kila mmoja ashinde nyumbani kwake na nawangoja hapa.
Wananchi mlikuwa na matumaini kwelikweli kwenye mchezo huu wa leo. Mpaka uongozi ukafanikiwa kuwaletea big screen katika makao makuu ya Yanga, na ukiamini ya kwamba wananchi wanakuja kufurahi leo, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, japokuwa ya imani ambayo ilijaa kwa wananchi baada ya kuaminishwa kama Yanga iko vizuri itapata matokeo leo. Kipi kimewakwamisha?
Mpira ni bahati nasibu, wamecheza Yanga hawakushinda, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu kwenye marudiano najua tutashinda. Akijaribika kitu, kwa mimi sijakata tamaa. Najua Taifa akija hawatoki.
Ukiangalia mechi ya leo, pengo la Faisal Salum, pengo la Bernard Morrison limeonekana.
Mimi pengo sijaliona. Kwa mimi siwezi kuzungumza eti pengo eti si pengo la fulani alipo yule, wote wameajiliwa namba mbili mbili au watu watatu watatu. Kwa hivyo mimi sijaliona pengo. Kwa sababu mechi zote tunashinda. Haikuwa tu riziki yetu, lakini hakusema si mchezaji kwa sababu Bernard hajaenda au fulani hajaenda, hicho kitu nakataa.
Watu
Kwani tulivyoenda kucheza Tunisia, ile tumeenda kucheza Tunisia, watu tulivyocheza mara ya kwanza mpaka Waarabu walitufunga, ina maana kwani wale wengine hawakuwepo? Si walikuwepo? Haikuwa bahati. Kwa hivyo hata akiwepo Faisal ndio nani? Hata akiwepo nani ndio nani? Kwa hivyo mimi siwezi kukata tamaa hivyo vitu. Wale ni wachezaji, kila namba moja na wachezaji watatu watatu. Tutashinda tu, watakuja hapa tutashinda. Tumetolewa na Waarabu mara ya kwanza klabu bingwa. Wakati tuko klabu bingwa hakuwepo Faisal. Wakati tuko klabu bingwa Faisal alikuwepo. Mbona hatukushinda? Au Morrison.